Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule, na ili tuweze na kulipokea neno lake Mwenyezi Mungu Jumamosi hii ya leo. Mungu ametuwezesha kuwa kwa pamoja, lakini hata kabla tuendelee, tumshukuru Mungu. Baba, ni asante maana umekuwa mwema katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa alfajiri nyingine umeweza kutupa, tunakushukuru kwa siku nyingine ambayo umeweza kutukirimia Mungu wetu. Asante kwa kutulinda tulipokuwa tumelala Mungu wetu, na hata tunapokuwa tunaamka Mungu wetu kulipokea neno lako Mungu wetu na mfalme wetu. Wacha ili neno Baba likatuhimize, wacha ili neno Baba likatupe mwelekeo, wacha ili neno Baba likatuinue, wacha ili neno Baba likajenge imani yetu, wacha ili neno mfalme mkuu na mtakatifu likatukemee, likaturekebishe, na ili tuwe watu wako waliokamilika pasipo na kupungukiwa na chochote. Mfalme mkuu na mtakatifu, uketie juu zaidi, kajitukuze na ukajitwalie sifa, maana wewe ni Mungu. Shughuli za siku hii Baba tuzikabidhi mikononi mwako Baba, katuongoze, katushindanie, na juu zaidi ukajitwalie sifa katika yote tutakayotenda, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Moja kwa moja kwenye neno lake Mwenyezi Mungu, na ningependa niangalie neno lake Mwenyezi Mungu kwenye kitabu kile cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 21. Samueli wa kwanza sura ya pili mstari wa 21, na Biblia inasema, naye Bwana akamwangalia Hana, naye akachukua mimba, akazaa watoto wa kiume watatu na wa kike wawili. Naye huyo mtoto Samueli akakuwa mbele za Bwana. Hapa tunaona ni kuhusiana na Hana ambapo alikuwa ameolewa kwa miaka na alisalia kuwa hakuwa na mtoto au alisalia kuwa tasa, na hivyo akafika mahala na ambapo alimlilia Mungu kwa uchungu na hata akaweka ahadi kwa Mungu, utakaponibariki yule mtoto nitakurejeshea. Na Mungu akasikia kilio chake, na hivyo pale Mungu akambariki na mtoto Samueli. Na ninachopenda zaidi, Mungu alipombariki na mtoto Samueli, yule mtoto akapelekwa katika nyumba ya Bwana jinsi Hana alikuwa amemwahidi Mungu. Na hivyo pale inaonekana kwamba Hana yeye alikuwa ameridhika, lakini Mungu hakuwa ameridhika, kwa sababu Hana alibarikiwa na mtoto wa kipekee, na pale yule mtoto akampeana kwa Mungu. Na ndio maana napenda zaidi, Biblia iko wazi zaidi. Biblia inakuwa inasema kwamba toeni, wapeni watu vitu na vitarejeshwa kwenu vikiwa vimetikiswa, vikiwa vimeongezwa na hadi katika kiwango cha kumwagika. Na tunaona mara tumesoma Mungu baada ya kumbariki Hana na Samueli bado alimbariki. Biblia inasema naye Bwana akamwangalia Hana. Ukiangalia neno kumwangalia Hana, Biblia inasema akamwonyesha kibali, akampa kibali, na si kibali mara moja, alimpa kibali tena na tena. Na ndio maana huu ujumbe nimeupa kichwa, Mungu akutendee tena na tena, kwa sababu Mungu ako na uweza wa kututimizia yale tumemuomba na zaidi. Anaweza akafanya zaidi ya tuombavyo. Hana aliomba mtoto na akapewa, na alikuwa amepeana ahadi, huyu mtoto nitampeana katika nyumba yako, akakutumikie, akaishi katika madhabahu yako. Na tunaona Mungu kwa upande wake alimbariki na watoto wa kiume watatu na wa kike wawili. Tazama jinsi Mungu alivyombariki tena na tena. Yeye aliomba kijana, yeye aliomba mvulana, lakini angalia wema wake Mwenyezi Mungu. Mungu akamtendea. Wakati Hana alisema mimi nimeridhika, Mungu akamwambia mimi sijaridhika. Na tunaona Mungu akimbariki na watoto zaidi na zaidi. Kile unachomwaminia Mungu huenda akijatendeka sasa hivi, huenda kinaonekana kuchukua muda mrefu, lakini Lakini alfajiri ya leo nimekuja kukwambia usishuke moyo, usikate tamaa, usipoteze matumaini, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Kama Hana alimwomba Mungu na Mungu akamtimizia na zaidi ya alivyomuomba. Nawe usikate tamaa, unaweza ukamwangalia Mungu, unaweza ukamwomba Mungu, maana Mungu hakuna lolote lile na ambalo linaweza likamshinda. Mungu anasema mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna lolote lile na ambalo linaweza likanishinda? Alfajiri ya leo nimekuja tu kukuhimiza, kama Hana unaweza ukamlilia Mungu, kama Hana unaweza ukamwomba Mungu, na baada ya kumwomba Mungu, hakika Mungu ni mwaminifu. Mungu atakutimizia haja ya moyo wako, na sio tu haja ya moyo wake, atatimiza mapenzi yake, maana mapenzi yake ni mema, mapenzi yake ni ya kupendeza, na mapenzi yake ni kamilifu. Hivyo hivyo mapenzi yake haikuwa tu Hana awe na mtoto mmoja, maana unaposoma unaona Biblia ina rekodi vizuri, Mungu ndiye aliyekuwa amemfunga tumbo Hana asije akajifungua. Na angalia, Hana alijifungua wakati na ambapo Mungu alikuwa na hitaji la nabii katika nyumba yake. Kwa hivyo wakati mwingine ni vema zaidi tuangalie Mungu na tutake kufahamu mapenzi ya Mungu, maana ndiyo alikuwa tasa, ndiyo, lakini kwake ilionekana kama ni jambo mbaya, lakini kwa upande mwingine ulikuwa ni mpango wa Mungu, na ili Mungu akajipatie nabii kupitia Hana. Na baada ya hapo tunaona Mungu alimwambia kwamba maana wewe nawe au kushikilia yule mtoto, nami nitakubariki zaidi, na Mungu akambariki. Nawe alfajiri ya leo, sijui nini ambacho umekuwa ukikihitaji kutoka kwa Mungu, unaweza ukamlilia Mungu. Labda unaniambia mchungaji Ben, mimi nimemlilia Mungu. Basi weka nadhiri mbele za Mungu na uhakikisha kwamba utaitimiza, na Mungu atakutendea zaidi ya vile uombavyo. Mungu atakutendea tena na tena. Ndio uliomba tu kazi, lakini utapata kazi na Mungu atakupa promotion. Ndio uliomba biashara, Mungu atakupa tu biashara, lakini atakupa mabiashara ambazo ni nyingi. Ndio kuna hicho ulichokiomba, ndio Mungu atakupa na atakuzidishia zaidi. Uliomba ndoa, Mungu atakupa ndoa na ambayo itakuwa ya baraka, na ambayo atakuzidishia amani, na ambayo itakuwa kielelezo kwa jamii, kwa utukufu wa jina lake. Angalia, Mungu ni mwaminifu, yeye hatatimiza tu, lakini atatimiza na ili yule aliyeomba atosheke na zaidi amtosheleze. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atatenda zaidi ya ulivyoomba. Anaenda kukutembelea kwa mara nyingine. Labda umekuwa ukiuliza Mungu, kwani ulienda wapi? Biblia inatuambia kwamba Mungu ametuahidi hatatuacha wala hatatupungukia. Hata labda Hana alikuwa anauliza ulienda wapi, si unikumbuke. Hana kile hakujua ni kwamba Mungu ndiye alikuwa amefunga tumbo lake, na hivyo nawe pia Mungu ako na mpango mwema kuhusiana na maisha yako. Alfajiri ya leo usije ukatamatisha maisha yako, usije ukafanya hilo na ambalo ulikuwa umekusudi kufanya, maana umekuwa disappointed na maisha. Unaweza ukamwangalia Kristo, unaweza ukamwomba Kristo, maana yeye ni mfalme wa amani, maana vyote vilivyo duniani na mbinguni ni mali yake, na anaweza akakupa. Hata wewe mwenyewe ni mali yake, na hivyo kama ni kukubariki, unapomwomba Mungu atakubariki. Yesu akasema ya kwamba iwapo baba zetu hapa duniani walio waovu, actually anasema walio waovu, ukimwomba samaki hawezi akakupa nyoka, anajua kukupea yaliyo mazuri. Sembuse baba yako wa mbinguni na ambaye ni Mungu, badala ya kulia, badala ya kuchukia watu, badala ya kutenda maovu, si umwangalie Mungu na umwombe Mungu, ni baba yako, atakutendea na atakutendea zaidi ya ulivyoomba. Maana Mungu anaenda kukutembelea kwa mara nyingine, maana Mungu kwa mara nyingine anaenda kukuangalia, anaenda kukuonyesha kibali chake, yeye anaenda kukuonyesha njia nyingine, yeye anaenda kujitukuza kupitia maisha yako. Alfajiri ya leo unapoamka, elewa wewe Mungu anakupenda, elewa Mungu anakusikiliza, elewa kwamba Mungu hajakuacha, elewa Kwamba Mungu yu pamoja na wewe, ni wewe tu mwangalie na uanze kumtumainia kwa mara nyingine. Baba, ni asante kwa neno lako alfajiri ya leo. Mfalme mkuu na mtakatifu, umezungumza nasi Baba, unaenda kututendea tena na tena, unaenda kutuangalia tena na tena, unaenda kutuonyesha kibali chako kwa mara nyingine. Mfalme mkuu na mtakatifu, kawapanguze awa machozi Baba, kampe amani huyu Baba, kakutane na hilo hitaji la moyo wako, kamtendee tena na tena, kampe kibali chako tena na tena, kwa utukufu wa jina lako. Mfalme mkuu na mtakatifu, ninakushukuru na hata kwa huyu ambaye ametazama ya mahubiri, kamtendee tena na tena. Na hata mfalme mkuu na mtakatifu, tunakushukuru kwa nafasi na ambayo umeweza na kutupa kupokea kutoka kwako. Mfalme mkuu na mtakatifu, wewe uketie juu zaidi, Mungu wetu, pia hii siku tuikabidhi mikononi mwako, enda ukatuongoze, enda ukatushindanie, enda mfalme mkuu na mtakatifu ukatuondolee yote na ambao ni maovu yaliyokuwa yamepangwa dhidi yetu, maana unatuambia kuna silaha iliyojengwa kinyume nasi itakayofaulu. Maneno yaliyonenwa kinyume na sisi Baba, unatuambia kila ulimi utakaosimama kutuhukumu tuhesabu kuwa ni makosa. Alfajiri ya leo, maneno yote yaliyonenwa kinyume na sisi kuelekeza hatima zetu tunahesabu kuwa ni makosa, na tunatangaza tutatembea kulingana na mipango yako Mungu, kulingana na neno lako Baba. Jitukuze, jitwalie sifa Mfalme, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu Jumamosi hii ya leo. Situpatane hapo siku ya Jumatatu kwa neno lingine, wakati na ambapo inakuwa neno la kuhimiza na mafundisho, na najua inakuwa ya baraka zaidi. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, ninakupenda sana. Kumbuka kusubscribe kwenye haya madhabahu ya Kambi ya Wateule, ni YouTube channel Kambi ya Wateule, subscribe na Mungu atakubariki. Nakupenda sana. Naitwa Mchungaji Benson Mwanza, na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.